Wa nchi yetu. Ameshakwenda kwenye nchi mbalimbali anatutafutia wawekezaji. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Wawekezaji wapo, ukijiposition vizuri watakuja. Kwa hiyo na sisi tunasema ni lazima tujenge nchi yetu na tumsapoti rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatupambania sana private sector kwa vitendo, na vitendo ni kuhakikisha tuna invest na sisi Watanzania tunaweza, na tusijione wanyonge, kwa sababu tuna uwezo wa kuungana na wenzetu hao ambao Mheshimiwa Rais anaenda kila wakati kutuunganisha nao, tukafanya mambo makubwa sana. Nawashukuruni sana, asanteni.
Would like to pass some words. Thank you very much, Mwenyekiti and Engineer. Thank you very much. I'd like to pass some words, to hear some words from the Tanzanian Private Sector Foundation, member of the board, Mr. Octavian Mshiwi, please.
Thank you very much. Good morning. Unajua ukiongea baada ya kuwa wenye shughuli ya leo wameshaongea unakuwa unaishiwa maneno. Mheshimiwa Bruno, Mheshimiwa Angelina, dada yetu na mama yetu mpendwa Dr. Judith Mhina, naona mmeongea hapa, wewe uko kwenye treni, wewe uko kwenye meli. We respect all of you. Mwenyekiti Dosa na wadau wengine wote, mkurugenzi wa bodi Suzi. Leo tunasherehekea sikukuu ya ilikuwa wiki ya wanawake kwa kipekee, na ndugu zetu wa Clouds FM wana shughuli wanaita siku 365, kurasa 365. Nafikiri leo ni kurasa ya kipekee ambapo mwanamama Angelina Ngalula na Bravo Group wameonyesha kwamba wanaweza, na ni namna pekee ya kumwenzi Mheshimiwa Rais kwa siku zake, miaka yake mitatu ya utawala wake. Well, a multimodal system is the future of the logistics industry, because multimodal system, which is a system of transportation of goods under a single contract, but performed with at least two or different models of transportations. In this case, we are talking of combining railway and road transportation and shipping, like I said. Tazara becomes the first railway operator to engage private sector, and we congratulate you for that. You have shown an example through this open access agreement with Bravo Group. This today is a new dawn for private sector, and the TPSF is here on behalf of the board to congratulate both Tazara and Bravo for this new partnership. We need to congratulate them. Tazara, with the capacity of over 5 to 6 million tons a year, marks an integral and a strategic corridor connecting SADC country. Tazara is a very big asset, not only to Tanzania, but to SADC countries. This is a great achievement, which is just happening few months after the meeting, which was very successfully after the visit of our dear President, Madam Samia Suluhu Hassan, to Zambia, where she met her counterpart, Excellency Hakainde Hichilema. And within very few months, we can see this new development. So, dear participants, we have to congratulate our president for this event today. This is a new and true brotherhood in the spirit of Africa Free Continental Trade Area, especially happening today as we commemorate the leadership of Our Excellency the President. Let me finish by calling on private sector actors to this new development of private sector participation in railway operation.
I can assure you that in the developing land, country or nations, this is the future of logistics, especially at this time when Tanzania is working to complete the longest SGR network in the region, which is now in the trials. So I join Angelina to say that never, railway is not going to be a competitor of road or other forms of logistics. The issue is railway is here to complement road transportation, as well as for the last mile, road transportation are going to be and will continue to be dependable. And so all together, for all this together, we hope we will increase our volumes of cargo movement. So I think we can work as partners and very happy. And so Tazara, you've shown the lead. Bravo, you've shown the lead. Congratulations to all of you. Thank you very much. As we congratulate you as private sector. Asante sana.
Thank you, Octavian. Thank you very much. So the name of the day is Complement Transport and Trucking and with Rail, right? We remember that we have a lot of customers in sub-Saharan Africa which are looking towards the Dar es Salaam corridor. And we know the situation in ports such as Durban. We know the constrictions that we have in Beira. All these customers need choices of different price points. So the more we offer to them through our corridor, the bigger market share we're going to get on the cargo. And that's why rail plays a part. Thank you very much, Octavian. I would like to bring a few people for some words. I know it is spontaneous. Mr. Melek Shange, Chair of ICD Owners, I'd like you to come, please, and just share some words of how important rail is in your view.
Good morning, everybody. Yeah, it's always a surprise from Madam Angelina, as we always, the MD said here. But we are happy and we are proud of you that you're always giving us a light on the transport sector. You have been doing well, and we believe that also, as we said, there was an idle railway, which now will be active, as we did on the side of the sheds. So we believe that the port also, because now there are two investors who are also expecting to bring more cargo to the Dar es Salaam port. So at least there'll be a movement, because we know that we cannot rely on the road. The railway will be very important on transferring the cargo, both in and out the port. So we believe that things will be better. And as we said, I have my mother there. She also showed the light, having a vessel, now transferring containers from Mombasa to Dar es Salaam. I managed to handle one of the vessel to my ICD. I was happy because I had almost 70% of the cargo which you carried was handled by my ICD. So I was happy also. So I'm waiting now to handle cargo from your train. Thank you so much.
Thank you very much. I'd like to call Susie Liza, board member of TPSF, for some spontaneous words with respect to how relevant these kinds of agreements are.
Habari ya asubuhi mabibi na mabwana. Mdogo wangu Angelina hongera, Dr. Mwina hongera. Mnatuonyesha njia wanawake wa Tanzania, mnatuinspire. Mambo ya kuoneana wivu hapana. Sisi tunatarajia nyie dada zetu mliotangulia kuona njia mtushike mkono. Asanteni sana, lakini nawapongeza Tazara pia kwa kukubali kuungana na private sector ya Tanzania. Nadhani na mashirika mengine wataiga mfano. Asanteni.
I'd like to also welcome Dr. Judith Mwina, Chairperson PMM Group, please.
Good morning, everybody. Assalamu alaikum. I'm really excited and I appreciate for Madam Angelina to invite me here. Nasema asante sana. Kama mnavyojua mimi ni mfanyabiashara, visionary and strategist. Napenda kumpongeza chairperson wa Bravo Group kwa kusaini agreement na Tazara, na ninajua kwamba sasa Tanzania tuna shida ya dola inakwisha, kwa sababu mwaka 1977 Tazara ilikuwa ina haul 40 blocks of train kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Sasa basi, akiweza kuvuta wagon nani blocks 40, jamani, tunategemea kuingiza dola kiasi gani? Kwanza kwa TPA, bandari ya Dar es Salaam, Tazara na kwa nchi nzima kwa ujumla. Biashara ya Bravo na Tazara inaenda kuongezea collection ya foreign currency by more than 60% kwa sasa, na haitamnyang'anya transporter, ICD wala mtu mwingine yoyote stakeholder kwenye biashara. Biashara hii itatuongezea kipato wote kama nchi na kama wafanyabiashara. Mtaniuliza kivipi? Mizigo iko mingi sana ambayo inatakiwa kupita kwenye bandari ya Dar es Salaam kutoka DR Congo, kutoka Zambia, kutoka Rwanda, kutoka Burundi. Sasa hivi hiyo mizigo in tonnage, in million of tonnage imestuck wapi? Huko kwenye nchi hizo. Na kuna mizigo mingi ambayo inatakiwa kutoka Tanzania kwenda Zambia kwenye mining industries, kwenda DR Congo, imestuck kwenye meli bandarini. Tanzania inapoteza takriban $5,000 kila mara bandarini meli ambapo haiteremshi mzigo wake na kukaa bandarini siku 21. Tunapoteza hela nyingi sana. Lakini kwa sababu private sector, mwanamama shujaa Angelina Ngalula atanunua mawagon na locomotives, ina maana hizo pesa ambazo zimekaa idle baharini zitapokelewa na Watanzania, kwa sababu mizigo itachukuliwa direct kutoka bandarini kwenda kwenye destination. Kama tuna container 5,000 bandarini ambazo hazijateremshwa leo, ina maana tunapoteza dola 5,000 kila moment. Hizo matrix tunahitaji kukaa tena tuelezane, wachumi nadhani wanajua ninaongelea nini. Unaona? Sikujitayarisha kuongea lakini nimebidi niongee kwa sababu nimeitwa. Ninapenda kushukuru sana, na wito wangu kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba naomba atupatie sisi wanawake hizi kazi ngumu za kuendesha bandari, za kuendesha mashirika ya reli. Atulie ili apate pesa. Pesa iko nyingi barabarani, ni kiasi cha kuikusanya tu, tena iko nyingi kwa kila mtu. Kila mara huwa anamwambia mwenyekiti wangu, mwenyekiti, mbona ICD zinaweza kuchuma pesa? Hawaelewi. Tuungane, tuelezane, tuweke tarifu, tusiteremshe tarifu chini. Kila mtu atapata pesa ya kutosha, sio kwa ajili yake tu, kwa ajili ya watoto wake, wajukuu na vitukuu. Na ndio maana niko kwenye biashara ya meli. Napenda biashara za majini. Babu yangu alikuwa wanafanya biashara hizo.
Ni biashara ya kwanza duniani, lakini ni biashara ambayo ina support kila stakeholder duniani. Bila meli hupati mzigo, bila meli huwezi kuondosha mzigo. Sawa. Nawashukuru wadau, nimefurahi kuwaona. Najua Mungu anatupenda, Mungu anaipenda Tanzania kwa kumfanya Angelina aweze kuwa na open access agreement na Tazara. Uchumi wetu umeshapanda. Hapa najisikia kama tumeshapata pesa zaidi, na mimi nimo pia. Jamani, mimi ni mwalimu na maneno mengi, lakini nashukuru asubuhi hii kwamba Mungu ametuona na neema inakuja Tanzania kwa kasi. Asanteni sana.
Thank you, Dr. Mwina. Thank you very much. I'd like to also welcome Mr. Rahim Dosa, Vice Chair of TATOA, please. Rahim, a few words, please. Thank you.
Hongera sana Bravo Logistic, mwenyekiti wa TPSF kwa hichi kilichofanyika leo. Kwa niaba ya chama wamiliki wa malori tunakuunga mkono na pia itatusaidia kuongeza mzigo mwingi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Nikuhakikishie tunakuunga mkono kama chama ili kuongeza market share ya bandari ya Dar na sio kuwa competitor wetu. Kwa hiyo tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha mzigo unaongezeka Dar es Salaam. Asante sana.
Thank you, Mr. Dosa. Now we are going to proceed to the actual signing of the documents. So I would actually like both legal counsels, Mr. Bambala and Mr. Shilinde Ngalula, to start distributing the documents for signature. Thank you. The members of the press, if you would like to come forward, please come forward to take the pictures that are needed, as much as the guests. As a reminder, these agreements are significant for both companies. 3 years in the making. Upon completion, I'll ask Mwenyekiti Angelina Ngalula and Engineer Bruno Chingandu to actually stand up to show to the press the actual agreements which have been signed. Round of applause, please. Thank you. Thank you very much.
We are going to open the floor to certain members of the press who would like to ask some questions which are relevant to the general public in respect of open access, what it means, because it may be technical terminology, and also what it means for companies such as Bravo Group. These questions will be addressed first to Engineer Bruno Chingandu of Tazara, and then we will move to Bravo Group with Mwenyekiti Angelina Ngalula, who can also enable their team members to respond in their respective specialty areas. Thank you. Any members of the press who wish to ask questions, please raise their hands and the microphone will come your way.
But my question goes to Mr. Angelina. Mkurugenzi, nilikuwa nataka nifahamu umesaini mkataba bali ila hatujapata kujua ni wagon ngapi mna kwenye mkataba upo, lakini pia ni lini sasa tutaanza kuona Bravo wanasafirisha mizigo na kwa kuanzia inaenda nchi gani, na labda uwezo wa hizo wagon ni kusafirisha ni tani ngapi, na labda la mwisho mkataba wa Bravo mmeinvest kiasi gani kwenye huu mchakato wa hicho ambacho mnakifanya? Asante.
We'll take all the questions first, and then we will allow each of the members to respond. May I ask the lady, please, on which press are you coming on behalf?
Sorry. My name is Gediosa, I'm reporter from the Citizen Newspaper.
Thank you.
Asante, naitwa Elizabeth kutoka Nipashe. Swali langu linaenda kwa mkurugenzi wa Tazara. Nataka kufahamu mchakato wa tenda ulikuwaje na competition ilikuwaje mpaka tukapata huyu aliyeshinda. Asante.
Habari za asubuhi. Naitwa Emmanuel Samuel Laiza, natokea TBC1. Mkurugenzi, tulikuwa tunapenda kufahamu makubaliano haya ambayo mmeingia hii leo na Bravo ni kwa kiasi gani pia itaenda kuleta tija kwenye bandari zetu kavu ambazo zimekuwa zikipokea pia mzigo, hasa upande wa tunaona bandari kavu hizi ambazo zinapokea kopa kutoka Zambia, lakini pia labda na DRC. Je, treni zetu hizi zitakuwa zinafika mpaka kwenye hizi bandari kavu?
Mkurugenzi, naomba niongeze moja, Madam Galula. Na hii sasa umesema kwamba ukitumia reli zile cost zinapungua tofauti na ukitumia kata. Nataka tujue tunapunguza cost kiasi gani hapo ili uweze kuattract na investors wengine waweze kuja kwenye reli. Asante.
We'll take one more question from the press, if any. Don't be shy. Right. So I'd like the responses to move forward. I'd let Engineer Chingandu and Angelina decide who goes first. I think the decision has been made.
In terms of process, we did advertise for the open access, both in Zambia and here. And when these tenders were floated openly, Bravo, in fact, was second. The first one was another company, but we decided that because Bravo was second, We would give them the same offer as the first one who had won. So it was a free and very fair open tendering process. There was no favor. Their position and their offer was very, very, very well acceptable to Tazara. On the traffic, how this arrangement is going to affect the ICDs, what we are seeing is that, and I'm hoping that there will be a possibility for Bravo to be moving most of the traffic that comes by road, some of the traffic that comes by road, maybe we can use rail between the port and Bravo here, because they are connected by rail. Therefore, this would result into improvement in the movement of cargo within the Dar es Salaam area. We are looking forward to such a possibility should Bravo see that as commercially viable. So this arrangement will improve and increase the availability of traffic both to the port and to the ICDs. Thank you.
Nashukuru kwa maswali. Kwanza, mchakato huu wa tenda ulifanyika mwaka 2021 mwezi wa Machi tarehe 5 ndiyo tenda ilifunguliwa. Tenda hii ilikuwa na ushiriki wa kampuni za ndani Tanzania, za Zambia, lakini na za nje za kimataifa. Kulikuwa na makampuni mengi ambayo yalishindana. Kwa hiyo ulikuwa ushindani wa kampuni za ndani na kampuni za nje kubwa tu. Sasa sisi tulionekana tunaweza kutokana na technical na commercial proposal ambayo tuliiweka mbele ya Tazara, kwa maana kwamba kwenye commercial tulionekana sisi tuna uwezo, tuna mizigo ya kutosha kupakia kwenye hizo train, lakini na kwa upande wa technical na financials tulionekana tuko vizuri. Kwa hiyo tukaweza kuipata hiyo tenda. Kwa hiyo ni tenda ambayo iliendeshwa kama tenda zingine na ilikuwa na ushiriki wa kampuni za ndani na kampuni za nje. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini mwaka 2021 na sasa tuko 2024. Tazara ilitupatia award na ikatuambia kutokana na miundombinu ya kupishana zile treni. Nafikiri mnafahamu treni sio kama barabara mnapishana pishana tu wengine wanachomekea. Kuna namna ya kupishana kwenye vituo maalum. Katika vile vituo maalum kuna baadhi ya vituo miundombinu yake ilikuwa haiko katika hali ambayo ingeruhusu kampuni nyingine kuingiza treni ili kuweza kupishana. Kwa hiyo.